Kila siku napita hapa. Naenda kwa mwalimu hapo, natoka nakuja kwa miguu, naenda nyumbani kwangu kule mbele kuna kinapita hapa palikuwa sijui ni hiki. Yaani nimeteseka na kiwanja. Mungu anajua. Na machozi yangu Mungu amenionyesha ni hiki. Ni hiki. Juzi juzi niliposikia kliniki zako ilinigusa sana sana. Nililia mke wangu anaponalia nini, nikamwambia unajua watu wanasumbuaga watu mpaka mvi zangu zingine zimetokana na shida za watu. Mimi sijachukua kitu cha mtu, lakini kuna mtu aliiba mama akaniambia basi Mungu atakuletea tu.
Pole sana.
Asante sana.
Mimi naamini Amina.
Mungu akubariki. Mungu atakulinda.
Amina.
Machozi yangu yatakufunika.
Amina.
Kabisa. Asante sana.
Asante sana.
Mwaka 1984 nilipewa kiwanja na Kinondoni wilayani.
Ndio.
Wakati huu nilikuwa na kazi nyingi sana nje ya nchi, wapi, kila mahali nakwenda.
Ndio.
Nikatuma watu wafuatilie, wakashindwa kukipata.
Ndio.
Nikaenda mimi mwenyewe Kinondoni. Wakaniambia subiri saa 3 mpaka saa 7, nikasubiri. Hawanijui natokea wapi, lakini nikasubiri. Wakanipiga chenga. Wakaniambia mzee, twende tukuonyeshe. Wakanipeleka kiwanja sijui wapi, wakaniambia kiwanja chako kiko hapa. Nikamwambia nionyesheni kiwanja kiko wapi? Maeneo haya, lakini kwa sababu kuna chuma tu tutakuja kuweka mawe baadaye. Nionyesheni, hawakunionyesha. Nikafuatilia. Kwa kweli nilikata tamaa kwa sababu chenga zilikuwa nyingi. Mara wakaniambia imebadilishwa makazi na ni matumizi. Imekuwa industrial, sio domestic tena. Na mimi nikawa na imani kutokana na nilivyokuwa na watu nafahamia nao sitafanyiwa kitu kibaya. Lakini basi kumbe ikawa bahati mbaya sikukipata. Juzi juzi tu muda sio mrefu ndio nikapata taarifa. Nilikuwa nimeweka vijana kila mahali kufuatilia. Mmoja alikuwa ardhi. Akaniambia mbona jina lako linalipiwa hapa? Fatael Anderson wanalipa renti ya ardhi. Nikamwambia mshikilie hapo hapo, kiwanja changu hicho. Ndicho nilikuwa kitafuta miaka yote. Nikatafuta njia kutafuta watu kunisaidia, nikaona nachelewa, nikaenda mwenyewe. Kufika pale nikakuta yule kijana ameponyoka. Nilisikitika sana. Kaka, juzi juzi niliposikia kliniki zako ilinigusa sana sana. Nililia mke wangu anaponalia nini, nikamwambia unajua watu wanasumbuaga watu mpaka mvi zangu zingine zimetokana na shida za watu. Mimi sijachukua kitu cha mtu, lakini kuna mtu aliiba mama akaniambia basi Mungu atakuletea tu njia. Ndio hiki hapa. Sasa kuhangaika kwangu kiwanja hiki sikutaka hata kuandika barua za kulalamika kwenda kushtaki au kwenda wizarani au kuandika no. Nilikuwa nasema tu God will bring it back. Ndio hiki hapa. Kiwanja chenyewe kimeshajengwa. Na kila siku napita hapa. Naenda kwa mwalimu hapo, natoka nakuja kwa miguu, naenda nyumbani kwangu kule mbele kuna kinapita hapa palikuwa sijui ni hiki. Nikaja kujua ni hiki. Na niliambiwa na Wizara ya Ardhi kilikuwa kinalipiwa. Na jina lako hili Fatael Anderson. Nikaenda kufanya search. Nikapata mlolongo mwingi, sijui ni mahali pa kuzungumzia, nizungumzie hapa. Wakasema baada ya kushindwa kutransfer kwa sababu hakikuwa na hati. Alichukua mkopo kwenye benki moja inaitwa Mwanga sijui nini hapa Kinondoni hapa. Baada ya kuchukua mkopo aka default ule mkopo ili kiwanja kipigwe bei. Kweli kiwanja kikatangazwa kikapigwa bei.
Na mkopo alichukua na Fatael Anderson.
Akachukua kwa jina la Fatael Anderson. Kikapigwa bei. Akanunua yeye na mke wake. Ndio akatransfer sasa, akaweza kutransfer baada ya kufanya hivyo akatransfer ikawa kwa jina langu. Lakini historia yangu ndio hiyo na kiwanja ndio hiki nakiona. Nimepata taabu sana. Na watu wengi wamepata taabu kama mimi. Mimi niko tayari kufanya kazi yote kusaidia watu. Yaani nimeteseka na kiwanja. Mungu anajua. Na machozi yangu Mungu amenionyesha ni hiki. Ni hiki. Sina haja ya kuongea zaidi bwana.
487, eh? 487. Plot number 487.
487. Anayechukua ni Paul Mushi. Ndio alichukua kiwanja hicho.
Sawa jamani, bahati mbaya sana tuko Mikocheni, kwa hiyo hamna general public. Nadhani Watanzania wanasikia.
Ndio.
Mimi ni Mkristo.
Sawa. Na mimi ni Mkristo.
Biblia kwenye kitabu cha Mithali mlango wa 13 mstari wa 22.
Ndio.
Biblia inasema mtu mwema Huwaachia wana wa wanaye urithi, na mali ya mkosaji ni akiba kwa mwenye haki.
Kweli kabisa. Ni kweli kabisa.
Sasa unajua makini tunahubiriwa maneno haya labda tuyaelewe. Ni kweli kiwanja hiki 487 kilitolewa kwa hiyo barua toleo. Hiyo taarifa mjaniprintia. 487 Mikocheni medium density. Kilitolewa kwa barua toleo tarehe 27 Januari mwaka 84. Lakini bahati mbaya kwa sababu mzee Fatael Anderson ambaye ndio ulipewa hiyo barua haukukiona kiwanja wala hukuonyeshwa, akatokea rafiki yangu Paul Mushi. Lakini kwa kuwa serikali hii nyaraka zake haziami kirahisi rahisi, kwa alikioccupy kikiwa na jina hili la kwako, ndio taarifa tulizonazo. Lakini baadaye kwa kutaka kutengeneza mazingira ya kupata ule umiliki, lazima utengeneze michezo.
Ndio.
Sasa kwenye michezo ya ardhi, mahakama wakati mwingine inatumika, sio mahakama inafanya, mahakama inatumika.
Ndio. Inatumika. Inatumika. Ni kweli.
Sababu justice is blind. Lady Justice yuko blindfolded.
Ndio.
Kwa mimi nikienda mahakamani leo, waziri wa ardhi, nishachukua karatasi kama hii pale wizarani. Nishajua mzee Fatael hajui kiko wapi. Nikatengeneza nyaraka zangu kwamba mzee Fatael alinikopa hela, nikawa namdai hajanilipa, na kushtaki na kushinda, na wewe huna taarifa ya kesi. Natoka na ile hukumu, naenda na kamata ile mali, tunafanya mnada, tunauza na imiliki. Leo kiwanja hiki kiko chini ya kampuni inaitwa Jued Homes.
Jued ni yeye mwenyewe.
Jued Homes ni Paul Mushi ambaye sasa hivi yuko kwenye mikono ya sheria.
Ndio. Nimesikia.
Ana kesi na tunashukuru jeshi la polisi lilitusaidia kumkamata, uchunguzi umefanyika na yuko mahakamani. Nadhani kesi yake inatajwa hapa katikati kwenye mwezi huu wa 6.
Ndio.
Mimi nitachokuomba uende pale Oysterbay polisi umuone inspector mmoja tu Hassan, ushakumuona, ili kwenye ile charge sheet yake na jambo hili liongezwe.
Ndio. Nimeshaenda huko. Nimeshamuona kabisa.
Naamini nchi hii mahakama zinatenda haki.
Ni kweli.
Ile conviction yake ikifanyika na kiwanja 487 kingia kwenye conviction.
Ndio. Sawa kabisa.
Na conviction ikifanyika, matokeo yake itakuwa tuna ile judgment ya criminal case, sisi tutaitumia kubadilisha umiliki.
Ndio.
Na turudi kwenye neno la Mungu kwamba hii imekuwa mali ya mkosaji, imekuwa ni akiba toka mwaka 84 mpaka leo miaka 40, imekuwa akiba kwa mwenye haki.
Ndio. Amina.
Na mwenye haki hii ni Fatael Anderson na mkosaji ni Paul Mushi.
Ndio mimi hapo naniona.
Mali yake imekuwa akiba badala ya kutafuta mali ya haki. Na mimi kesho nawaambia hata familia yangu, mimi natafuta zile mali ambazo leo waziri wa ardhi ni ya kwangu, kesho sio waziri wa ardhi ya kwangu. Leo niko hai ni ya kwangu, kesho siko hai itakuwa ni urithi kwa wana wa wanangu.
Sawa kabisa.
Hakuna shida yote, faili ukizichukua kusoma mwanzo mpaka mwisho. Na ndio maana kwa Dar es Salaam na maeneo haya ya mijini tunawaambia watu, hata mawakili, mteja anapotaka kununua nyumba au kiwanja, usifanye tu search, hakikisha unafanya na peruzo ya faili, sababu ukifanya search leo itakuja Jued Homes. Ukienda kwenye peruzo utakuta kuna mambo mengi ambayo yanaweza kukutia wasiwasi. Lakini maana hata ule mkopo wenyewe ambao ulichukuliwa kwa jina hili na wenyewe ilikuwa ni mambo ya kugushi. Hapo na yenyewe sheria iko wazi. Mimi nikupe pole.
Asante sana.
Serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan, maelekezo alionipa specifically ni kuhakikisha watu wanapata haki zao.
Amina. Ndio. Amina.
Mama amekuja kufuta watu machozi.
Ni kweli.
Ni mcha Mungu, ni mpenda haki, hataki kuona kuna Mtanzania analia mahali wakati aliweka serikali madarakani isimamie haki yake. Na ndio maana hapa wakati mwingine watu wasiotuelewa wanalazimisha tu haki inapatikana mahakamani. Hapana, hata serikali inayo administrative justice, kuna sehemu inafika inasimamia, kwa sababu sheria za ardhi ziko serikalini.
Ndio.
Pale inapotokea kuna takiwa tafsiri ya sheria mbalimbali, mikataba imeingia huku imetokea huku, mortgage imeenda huku, then tunaenda kwenye vyombo vya sheria kama mahakama kwenda kupata tafsiri sahihi ya yale mambo. Lakini kwa karatasi hizi ambazo zinatolewa na Wizara ya Ardhi, bado wataalamu wangu na sisi tunaowasimamia wana uwezo na wajibu wa kusimamia haki.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na ndio maelekezo nimewapa makamishna wasaidizi wa ardhi nchi nzima na wataalamu wote wa ardhi, wawapokee wananchi, wawasikilize, na pale ambapo nguvu ya sheria ipo kwenye meza zao wafanye kuwaelekeza.
Ndio. Ndio.
Pole sana.
Asante sana.
Mimi naamini litakwisha.
Mungu akubariki.
Amina.
Mungu atakulinda.
Amina.
Machozi yangu yatakufunika kabisa.
Amina. Amina.
Asante sana.
Asante sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.